Makocha wazawa hawana uwezo au hawaaminiki kama ilivyo kwa wageni. Taarifa zaidi mwenzetu James Tupatupa anakuja nayo.
Msimu wa Ligi Kuu 2017-2018 Tanzania Bara ndio ulikuwa msimu wa mwisho kwa makocha wasio na leseni A ya CAF kufundisha timu za Ligi Kuu na leseni B kama wasaidizi. Hivyo walimu wenye leseni C na kuendelea hawataruhusiwa kuwa kwenye benchi la ufundi. Hilo ndio lilikuwa lengo la Shirikisho la Mpira wa Miguu hapa nchini TFF, kuona soka likipiga hatua kwa kufundishwa na walimu wenye elimu kubwa ya mpira, na ndio maana wamekuwa wakitoa kozi za leseni A na B kila wakati chini ya mkufunzi Sunday Kayuni. Lakini hii leo baadhi ya timu zinazoshiriki Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ndio kikwazo kwa makocha wazawa wenye elimu kubwa na uwezo kwa kuwadharau na kushindwa kuwapa haki zao tofauti na makocha wa kigeni. Hilo analithibitisha kocha msaidizi wa zamani wa Yanga na Azam FC na aliyekuwa kocha mkuu wa Mbeya City Juma Mwambusi.
Viongozi tu wa vilabu mara nyingi wanaangalia sana kama makocha akiwa kigeni wanaweza wakataka material wakapewa haraka, lakini wewe kocha kama unakuwa mzawa, basi ukienda kusema wewe programu yako sidhani kama itazingatiwa sana kuliko wao wenyeji. Kwa hiyo mimi nimejifunza hiyo mambo kwamba wanapokuwa makocha wengine wanakuwa wakienda akisema kinataka hiki nataka anakamilishiwa, lakini wewe ukisema anaweza mtu akakuomba excuse kwa sababu anaona si Mtanzania mwenzake, maana basi unataka mipira 100 watakupa mipira 20, lakini ukiona tofauti yake inakuja hiyo inakuja. Kwa hiyo nimejifunza vitu namna vingine kwamba kumbe katika viongozi ukisema hiki kitu na sisi tunatakiwa tuthaminike kama wale wanaothaminika, jambo la namna hiyo.
Asilimia 50 ya makocha wanaofundisha Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa sasa ni makocha wa kigeni, huku asilimia 50 nyingine ni makocha wazawa, tofauti na miaka miwili iliyopita ambapo makocha wa kigeni walifika hadi asilimia 70 katika ligi yetu.
Asante James Tupatupa kwa taarifa hiyo. Bana, inaonekana issue ni tushaizungumza sana hii. Makocha wazawa kuchukuliwa poa.
Kabisa.
Anatoa bwana, mimi ili nifanye kazi nataka 1 2 3, lakini kwa sababu mzawa, wewe fundisha hivyo hivyo tu bwana. Nataka mipira 20, hii mitano anza nayo, fundisha hivyo hivyo, lakini
Akija mgeni akisema nataka hiki, watu wanapambana kutekeleza.
kija mgeni akisema nataka hiki, kwa hiyo inawezekana pengine hata hawa wazawa tungewatimizia yale mahitaji yao kwa wakati na stahiki yanayotakiwa, pengine wangefanya jambo, wangefanya vizuri zaidi, hata tusingewafikiria wageni.
Mimi kwa upande fulani Alex naamini hivyo, inawezekana kwa sababu mimi naamini tunao makocha wazawa ambao wana uwezo kiukweli, japokuwa wapo pia ambao uwezo wao unaweza ukawa sio mkubwa, na hilo ni jambo ambalo ni la kawaida, lakini changamoto inabaki sasa kwenye maeneo mengi kama hivyo. Kocha ambaye amepata kazi katika hivi vilabu anapewa kazi pasipo kutimizwa yale anayoyahitaji, na kwa yule ambaye ataonekana ana msimamo wa kuhitaji yale anayoyataka yaweze kutimizwa kwa ukamilifu, utakuta anakaa nje ya kazi kwa muda mrefu. Na wakati mwingine unaweza ukasikitika kuona kwa nchi kama Tanzania ambayo kwanza bado mimi naamini tuna idadi ndogo ya makocha haswa wa zile leseni za juu. Bado hatujakuwa na idadi kubwa ya kutosha. Maana yake kwa mfano hapo nimemsikia anazungumza Juma Mwambusi, kocha ambaye ana qualification za kufundisha ligi kuu, lakini kwa sasa hivi hana kibarua. Maana yake tangu ametoka Mbeya City nafikiri bado hajakuwa na timu nyingine yoyote. Wakati mwingine unakuta jambo kama hili linasikitisha kwa nchi kama yetu, kwa sababu kama tuna idadi ndogo ya makocha ambao wana hizi sifa za juu za kuweza kufanya kazi hizi za kiushindani, tafsiri yake ni kwamba angalau basi hawa makocha wachache walio wengi au asilimia kubwa wawe katika kazi, yani wawe active, wawe wanafanya kazi ya kufundisha ili kutengeneza possibility hata basi siku moja kusaidia inapobidi pale kwenye national team au hata kupata nafasi ya kujitangaza wakapata vilabu nje ya Tanzania. Lakini kama aina hii ya makocha wanakuwa bado wao wako nje ya kazi, hawafanyi, yani wanakosa zile nafasi za kufanya kazi kwenye vilabu vyetu, manake bado tuna safari ndefu na tuna changamoto kubwa sana ya kupambana, hasa kwenye hili eneo la kutengeneza mabenchi ya ufundi ambayo yatahusisha watu ambao ni wa Tanzania.
Labda na wao wanapoombwa kwenda kufundisha huwa wanatambua thamani yao na kutengeneza makubaliano yaliyokuwa sahihi ili kuwajengea tija.
Sasa shida Alex, shida inakuwa moja. Hayo makubaliano sahihi unayoyasema, makubaliano yao sahihi, yani msimamo we una kuna
Au kocha au kutambua tu mimi kwa hiyo timu mnayoniita mimi hapo lazima kwa hadhi yangu ni head coach.
Umeelewa? Yaani unawaambia tu bwana tunakutaka hata uje bwana, uje kuwa msaidizi hapa kwenye timu yetu hii.
Unajua
Umeelewa? Timu ya level hiyo, daraja hilo hilo.
Mimi Alex,
Na ulipo, lakini unakwambia bwana njoo uje kuwa mpanga koni. Umeelewa bwana?
yani msaidizi.
Msaidizi.
Alex,
Alafu huyo anakuja kwa juu yake kwa tofauti ni rangi tu, lakini CV mnaweza mkawa mko sawa.
Ndio maana mimi kwanza Coutinho, kabla ya kuongea, mimi kwa mtazamo wangu nimekuambia hapa kwamba
Au tofauti utaifa tu. Inawezekana kuna mahala wenyewe wanashindwa kujithaminisha na kuona bwana mimi mnanitaka.
mimi sitaki kuamini kama wao kujithaminisha ni tatizo.
Wanashindwa.
Tatizo linakuwa kwamba unaweza ukajithaminisha ukajikuta ndo unapotea kabisa kwenye game.
Yaani usipate timu ya kufundisha.
Yani kwamba wewe unatengeneza misimamo yako kwamba bwana mimi nataka nikija hapo kuwe hivi na hivi na hivi. Sasa Luambano tu atusumbue hivi, achana naye tutafute mwalimu mwingine.
Unatingisha wanakata kabisa.
Unaona sasa hiyo ndio shida inapokuja. Kwa hiyo hapo katika hali ya namna hiyo hawawezi kuwa kama vile ambavyo makocha wageni wanavyokuja na kuonyesha misimamo hiyo.
Mi nadhani kuna mambo mawili ambayo ni tatizo kubwa Alex na Njenge na Mbwiga. Na tatizo la kwanza, bahati mbaya sasa ni kitu ambacho tunakisema kila mara, si ndio? Kwa maana ya ule mtiririko wa kimfumo ya kuandaa makocha. Duniani kote sasa hivi makocha wengi wanatokea kwenye mfumo wa kuwa wachezaji. Umeona Mbwiga? Wanakuwa kwenye utaratibu maalum wakati wanacheza, kuna hizi kozi wanakuwa wanafanyaje? Wanazipitia. Lakini tatizo la pili, jambo ambalo sisi tumeshindwa kuliachieve by the way, na tunaona wenzetu wanasogea. Ukiongelea Burundi, sio? Unaona kuna makocha wengi. Juzi ulikuwa unamsikiliza Alex, kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Ndairagije, anakuambia kwamba Burundi kuna makocha wengi wenye kiwango chake na qualification zake, ambao wengine wako nje, wengine wako pale pale Burundi, na mpaka wana group lao ambao wana discuss mipango na maendeleo ya soka la nchini mwao, sio?
Ndayiragije.
Hilo jambo sisi Mbwiga hatujafanikiwa kwa maana ya kuweza kuandaa wachezaji waliopo ambao wanacheza vizuri, kuwaweka kwenye misingi ambayo wanakuwa kwenye ule utaratibu. Lakini pia huo huo mfumo ndio kile kitu ambacho Alex mlikuwa mnakijadili jana, nilikuwa nasikia kuwa na mfumo ambao wachezaji wengi wanakuwa pia wana elimu.
Kocha ni professional ambao sasa wewe kusoma na kuandika hujui afu unataka ukawe kocha.
Umenielewa eh? Hujui. Hilo ndio tatizo lingine, kwa maana kwamba wachezaji kadhaa wapo Mbwiga, lakini
Ukiambiwa andika hapa mtihani, unajiuliza hii umeandika kutoka kushoto kwenda kulia au kulia kwenda kushoto.
kwa sababu kozi hizi zote Alex zinafundishwa.
Tukupe daftari lisilokuwa na mistari. Sio kama tunafundishwa kipindi kile makuzi, ulikuwa unapewa daftari lenye mistari afu unapewa daftari lisilokuwa na mistari. Ile yote ilikuwa ni sehemu ya kutengeneza namna ya ile handwriting yako inavyokuwa.
Yeah. Kwa hiyo wachezaji wengi Njenge, background ya kielimu sio nzuri. Umeona? Kwa hiyo hata muendelezo na hizi kozi zinafundishwa kwa Kiingereza, na the more unavyoitaka iwe kubwa zaidi ndio unasikia kama anakuambia Ndairagije lazima usome ile online course ya nanili ya German, mara utakiwa kusafiri uende UK. Hilo ni tatizo unajua. Umeona?
Kwa hiyo na wengine sio hawako kidigital zaidi, hawako kidigital makocha.
Alafu no,
Bado wako loko wengine.
yani elimu, yani ile mlokuwa
Bado wako nini? Kuna digital na nini?
na analog.
Analog.
Analog, exact.
Lile jambo ambalo mlikuwa mnalisema Alex, ambalo ni kwamba mlikuwa mnajadili, mnataja mpaka majina wa kina Ali Mayai, mlikuwa mnataja ni wachache sana watu ambao kimsingi kielimu, ki background, yani background ya historia yao ya kielimu inawabeba, ni wachezaji wachache sana ambao wakiingia kwenye mfumo wa kocha, kwamba baada hata kupata ile lesson C kwenda lesson B, lesson B, kuanza kutafuta zile leseni nyingine kubwa, ndio pale inakuja kile kizungumkuti.
Sasa hivi wanatumia nafikiri diploma sasa hivi wanatumia.
Ndio hicho. Je, ni wangapi wanayo? Umeona? Kwa hiyo ni jambo la msingi ambalo inabidi pia tulisisitizie.
Sasa hilo umezungumza kwenye mifumo ya kielimu.
Yani ni mifumo ya kielimu
Sina shaka na wewe. Turudi kwa hao wachache tulionao sasa hivi.
ndio nachokisema sasa.
Yaani waliopo sasa.
Perception ndio nachokisema.
Wanatazamwa kwa jicho hilo, wanathaminika kiasi hiko.
Ndio nilikuwa ina tatizo la pili. Tatizo la kwanza ni hiyo mfumo kwa kuanzia kwenye elimu na mfumo wetu wa kuwazalisha makocha. Tatizo la pili ni perception. Perception inaanza pale ambapo mchezaji yupo kwenye nini? Kwenye timu. Alafu tangu yupo kwenye timu, tangu ni mdogo, tunamwongelea leo Shabalala, sio? Ambaye tangu ametua Simba tuseme kwa mfano. Ama wote wakina Jerry, wakina Athmani Idi, tangu ametua hawajawahi kudumu na kocha mzawa hata kwa msimu mzima mmoja, na wakafika mbali. Jambo ambalo inakuja inapelekea kwamba ile perception inakuwa kwenye vichwa vyao kwamba Tanzania makocha wazawa hawana nini?
Mimi nitafundishwa na kocha mzungu tu.
Hawana nafasi. Umenielewa?
Kwa hiyo ile perception kwa sababu ipo tayari kwenye vilabu, kwa maana ya viongozi wanaamini lazima wakasearch kocha nje, hata angalau kama ni Kenya, ni Burundi, ni wapi. Ile ni kitu ambacho kinaingia mpaka kwa nini? Kwa wachezaji wanakuwa nacho, na unapomachua na Njenge, the more unakomaa ujue ile kitu haitoki, hamna mtu anakufundisha kitu kipya. Na ndio maana wachezaji wetu wengi wakienda kuwa makocha, akiitwa Simba ambapo kuna mshahara mkubwa, anaamini kwamba mimi nikiitwa bwana, hebu njoo uwe kocha msaidizi, anaangalia yeye tu mkataba wake una bei gani, basi amemaliza.
Sifuri zitasomaje basi?
Sifuri itasomaje? Hamna ambition, hamna ambition kwa sababu ya perception ambayo tumeshaijenga.
Kwa hiyo sasa tufanyeje? Tufanyeje sasa? Twende tukawafuate watu sasa mashuleni, vyuoni kule, tuanze kuanza kuwa course, tuachane na hawa waliopo huku.
No, but inawezekana Alex ulisema ni sahihi kwa sababu sio wote waliokuwa makocha successful kwamba wote walicheza mpira kwa level ambao walifanikiwa.
Lakini wewe umetoa kauli yako moja kwamba makocha sasa hivi hapa, makocha wengi sasa hivi wanapita kwenye kucheza yani.
Wewe umezungumza hapo, umewazungumza sana wachezaji ambao wamenani. Sasa mwisho wa siku ndio hivyo, hata ambaye sio mchezaji ana nafasi ya kuwa kocha bora.
Anaweza ndio. Sasa ndio
Issue kubwa mimi nadhani ni hiyo viongozi waondokane na hii perception ya kwamba ili timu ifanikiwe ni lazima kocha awe wa kigeni, kwa sababu
Sasa huwezi sasa kuwapangia.
ndio huwezi kuipanga,
Mwisho wa siku iko hivyo.
ndio maana
kuwapangia huwezi, lakini una
Ila unaweza ukatoa sharti la kwamba hawezekani makocha wote wawili wawe wa kigeni.
yani kocha mkuu na kocha msaidizi.
Yani maana yake lazima awepo mzawa. Yani unaweka inakuwa sehemu hiyo ya kanuni.
Alex
Kwenye technical bench yako lazima awepo mzawa kocha.
ambao unao wangapi?
Sasa kwa hesabu hizo, kwa hiko unachokisema, sidhani kama kuna technical bench la timu yoyote kwenye hii nchi lisilo na kocha mzawa.
Issue tunaongelea kocha mkuu.
Ni ngumu, ni lazima kocha, tunazungumzia kocha mkuu.
Kuna kipindi Yanga alishakaa nani, Zahera na Mwandila.
Sasa zamani hiyo, sasa iko kuna kipindi
Simba alishakaa nani mpaka wakati wakavurugana hapa nani, Uchebe na Masudi Juma.
Masudi Jumaa. Sasa hiyo ndio zamani, tunaenda na kilichopo.
Ndio, lakini no, pamoja na zamani swali letu mezani ni kocha mkuu kuwa mzawa. Ndio maana Alex tunasema ni lazima, yani kwa namna yoyote ile.
Kwani mzawa lazima afundishe Simba na Yanga? Sasa afundisha tu hizo nyingine.
Sasa tena
No, ndio perception, ndio
Inatosha.
huo ngoja.
nasema ndio perception.
Hiyo dhana ya timu nyingine. Angalia makocha wazawa wengi kwenye hizi timu nyingine wamefanikiwa. Tunaona kwa mfano kina Meki walifanya vizuri kwenye timu nyingine. Selemani Matola alikuwa kocha mkuu, kocha sio kocha mkuu ni msaidizi, lakini ndo alikuwa front sana kule Polisi.
Kila Katwila.
Na nyingi zina
Timu ilifanikiwa. Juma Mwambusi Mbeya City ilifanikiwa, inapanda daraja, inafanya vizuri.
na nyingi zina wakocha wazawa.
Wazawa.
Tatizo ambition ya yule kocha mzawa mwisho wa siku.
Ni kwenda kula msaidizi chini ya mzungu kwenye Simba na Yanga.
Exactly, ndio maana.
Wewe bwana, hamna bwana.